Wakenya waliokamilisha chanjo ya corona watapewa dozi ya ziada ya kuwapa kinga zaidi dhidi ya ugonjwa huo. Wizara ya Afya imesema chanjo hiyo ya ziada itakayotolewa baada ya miezi 6 ni muhimu kwa mujibu wa tathmini ya wadau wa afya.
Kulingana na Wizara ya Afya, chanjo hiyo ya ziada inaweza kuwa sawa na ile ya kwanza ama tofauti na zile chanjo za awali. Kaimu mkurugenzi mkuu wa afya Daktari Patrick Amoth anasema maongozi hayo yametokana na ushauri kutokana na kundi la kutoa ushauri wa kitaifa kuhusu chanjo. Kwenye taarifa iliyotolewa baada ya Wizara ya Afya kutathmini hali ya ugonjwa wa COVID-19 humu nchini, Daktari Amoth alisema katika hali ambapo imeripotiwa mtu kuathiriwa pakubwa kiafya baada ya kuchanjwa, mtu kama huyo anapaswa kupokea aina nyingine ya chanjo. Daktari Amoth anasema watu ambao wamepokea dozi ya kwanza ya chanjo ya Moderna sasa wanaweza kupokea dozi ya pili ya chanjo ya AstraZeneca. Kwenye kanuni zilizorekebishwa, Daktari Amoth anasema wanawake wajawazito wanapaswa kupokea chanjo ya Pfizer ama Moderna. Wizara ya Afya inapendekeza chanjo ya Pfizer kutolewa kwa wale wenye umri wa miaka 15 na zaidi. Wizara ya Afya sasa inasema inalenga kuwachanja watu wazima milioni 30 kabla ya mwisho wa mwezi Disemba mwaka ujao. Gichuki Wachira, Dira.